Pengo mahala pachache tu. Naam, nikualike kwa kusema hujambo na karibu. Haya, mekwisha utupa tena, nyunyiza ndani kule, anaunyaka mlinda mlango unamtoka na ukamata tena. Haya, hiyo hapo alikuwa anataka kuuficha kama anauatamia hivi. Ikaenda ikamtoka ile, unaweza ukasema Gadiel Michael Kamagi umefika ule. Mina Majalo ndani sasa kule, namna gani hapa Simba wanapoteza nafasi hiyo hapo. Tona tulivu tu wa Hassan Saleh Dilunga walipata nafasi Simba. Ibrahim Ajib Migomba akatengewa nzuri na Hassan Dilunga, akaambiwa washa, badala ya kuwasha yeye akazima. Haya, nafasi hiyo kwa vijana wa Chipukizi amechachawa yeye mwenyewe. Cheza na Hassan Saleh Dilunga ili kupiga mpira ule namna gani hapa? Miraji Othman bado hajaamua, cheza mpira ndani kule. Dilunga namna gani hapa anababatiza mpira tena. Haya, cheza na Hassan, huyu ni Miraji Athumani Madenge, ameutambaliza uzuri ule, ingiza mpira wa Kagere anaucheza mpira huku mwamuzi anasema na uchezwe, hakuna madhambi ya namna hiyo. Ibra Kadabra, David Kameta Duchu ingiza ndani nafasi kwa Simba. Miraji Athumani Madenge, licha ya kwamba mwamuzi alimpa nafasi ya kucheza mpira ule, alichokipanga kukifanya na alichokifanya kukipanga, hata kama isingelikuwa offside, la tayari mpira ulishakwenda nje ya lango baada ya kuchezwa. Kagere MK14 nahodha katika mchezo wa leo, anaitenga kwa David Kameta, unakwenda nje ya lango. Alikwenda akajikunjua ile, unaweza kusema hivyo, lakini timing yake inakuwa sio nzuri sana. Anaongeza idadi ya mashuti ambayo amekwenda nje ya lango. Nzuri kwa Hassan Saleh Dilunga, wanapambana Simba. Hassan Dilunga weka mpira ndani kuna namna gani, ajibu anautereza mpira ule, bado anautenga tena. Hassan Dilunga anauchopa mpira juu juu ule, Meddie Kagere anakaa uzuri kweli kweli, mlinzi MK14 Meddie Kagere anamtikisa hapa, anatikisika. Kagere tena kachachawa ndani ya kisanduku, mnagaweka ndani kule tena Simba hapa. Meddie Kagere alikwenda akamtikisa, akatikisika, akamchechewiza tena, akachachawa, akaitenga ile tena. Mundhiri Mohamed weka ndani kule, nafasi kwa Chipukizi namna gani hapa? Ibrahim Ajib Migomba Kadabra, Kagere namna gani anachelewa hapa, mlango ule ya kutafsiri sheria. Sasa tuamkuane kwa salamu, tupiwa mpira mzuri sasa ule, 1 2 3, weka mkwaju chini chini na baka uzuri mlinda mlango hapa, na anauondosha Ibrahim Ajib Migomba. Mimi nakona ndani sasa kule, anaucheza mpira huu bado Migomba, Kadabra, Hajib namna gani hapa mpira, cheza back pass kwa mlinda mlango wake, anaucheza taratibu, anaondoka na Hamis Kasim. Wao haya, namna gani hapa anapoteza nafasi ile. Mawe mawe, haraka haraka haina baraka. Hawa ni wananchi jambo lao, wananchi wana jambo lao. Angalia, hili ndio shuti la Gadiel Michael Kamagi ambalo lilikwenda likamtesa mlinda mlango. Anao Ibrahim, wanaondoka vijana wa Chipukizi tena, madhambi yale, mwamuzi anapuliza kipenga. Wanaondoka tena, Gadiel Michael Kamagi amwage maji ndani kule, Kamagi anaunyaka mlinda mlango hapa. Lilikuwa jaribio zuri sana kwa Simba. Gadiel Michael Kamagi aliyamwaga maji ya chini chini yale.
Mzee wa kukera mwingine huyu amekaa na mzee wa kukera mwenzake. Alikuwa yuko pale na Bernard Morrison. Hii vijana wa Chipukizi walikwenda wakajaribu, wakaona mpira umegusa katika mkono, lakini mwamuzi akasema mpira umefata mkono. Miraji Athumani Sheba anaonyesha mlinda mlango hapa. Katika jaribio lingine, shot on target zinakuwa 6. Alikwenda ile akamchungulia mlinda mlango Muzamil Yasin Selemba, pasi mtambarizo.
2
Angalia, mlinda mlango alikwenda akachomoka mithili ya mshale kunako upinde, akaja akaucheza mpira huu akinusuru dhahma.
5
Vigoma hivyo vinaendelea kupigwa.
NIT,
Mashabiki ambao wamejitokeza. Naam,
ambapo mara nyingi tumekuwa tukimuona meneja uhusiano kati ya klabu ya filamu Afrika Imi
burudani burudani kidogo pia zipo. Oh, Pilato wa mchezo wa leo.